Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ula na kumtakia rehema nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam khair khalqillah. Ndugu Waislamu, tunachukua fursa hii kwa ajili ya kukumbushana maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maneno ya Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Leo hotuba yetu ya leo tutaweza kuzungumzia kisa ya Dajjal. Dajjal ni moja katika wanadamu ambao watakuja katika akhiri zaman na watakuwa na vitimbi vikubwa biidhni Maula Subhanahu wa Ta'ala, bitarikati ikhtisar, katika njia ya ufupisho biidhni Maula Subhanahu wa Ta'ala. Sanatakallam anhu, tutaweza kumzungumzia katika hotuba yetu ya leo, na tutaanza na hadithi ya Hisham bin Amir radhiyallahu anhu. Hisham bin Amir radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasul sallallahu alayhi wasallam yaqul, sahaba huyu anasema kwamba alisikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akimsimulia ama akisimulia kisa cha Dajjal. Na Dajjal katika lugha ya Kiarabu ni mtu mwongo, mtu ambaye mambo yake haieleweki, ni uongo mtupu. Kwa hivyo ameitwa Masihi Dajjal kwa sababu yeye atakuja na habari za uongo ambazo itakuwa ni fitna, itakuwa ni mtihani ambao utapata ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye atadhihiri katika muda huu, na muda wako wa kudhihiri ndio huu ambao kwamba tuko ndani, kwa sababu tunaona zile alama za kiyama tunaziona ni nyingi, na sehemu yake kama three-quarter yake ishadhihiri, imebakia sehemu kidogo sana. Kwa hivyo wakati wake ni huu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia itakapofika zama ambazo utapata umma ama maulama ama shehe hawazungumzii Dajjal, basi ni alama kubwa ya kuonyesha kwamba wakati wako wa kudhihiri umefika. Wallahi, na aqal qalil, ni muda mchache sana kwa Waislamu katika zama hizi, katika makhatibu, katika mashehe wakiwa wamesimama katika mahali wanakumbusha Waislamu juu ya kisa ya Masihi Dajjal. Watu wameghafilika nayo na tumeghafilika kutaja. Ndivyo Rasulu sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mtakapoona kwamba hizo zama karibu kudhihiri, atakapotokezea basi utaona kwamba wachache sana, ukumbusho mchache ambao kwamba utakuwa unapita baina ya Waislamu. Kwa hivyo tumechukua fursa hii vile vile pia tukumbushane juu ya swala nzima ya huyu Antichrist, huyu Masihi Dajjal. Kuna Masihi Isa ibn Maryam ambaye ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huyu anaitwa Masihi Dhalal, ni masihi wa kupoteza waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tukienda moja kwa moja katika hadithi ya Hisham bin Amir radhiyallahu anhu, anasema kwamba sami'tu Rasul sallallahu alaihi wasallam, alisema kwamba alimsikia Rasul sallallahu alaihi wasallam akisema ma baina khalqi adama ila qiyam saa amrun akbar min Dajjal. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba tangu Allah subhanahu wa ta'ala aumbe dunia mpaka kufika kutoka kwa Nabii Adam mpaka mtu wa mwisho ambao umma wa mwisho ambao umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hamna fitna kubwa ambayo kwamba itakayotokezea kuliko Dajjal. Japo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema kwamba akhwaf ma akhafu ala ummati ashirki, hofu ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba hofu nilionayo sana kubwa katika umma wangu ni ashirku al-asghar, ni shirki ndogo, lakini Dajjali ni fitnatun adhim, Ni fitna kubwa juu ya umma huu ambaye ataweza kutokezea na atakuwa na mtihani. Kwa hivyo Rasul sallallahu alaihi wasallam anatuadhirisha kwamba huyo ndiye atavunja rekodi. Hamna yule ambaye kwamba ataweza kuvunja rekodi katika fitna kama Masihi Dajjal. Vile vile pia bali ma min nabii, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min nabii illa hadhara ummatahu minha, hamna nabii yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtumiliza katika ardhi hii ila kila nabii alizungumzia fitna ya Masihi Dajjal. Kwa hivyo kila nabii ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala kuanzia Nabii Allah Adam, Nabii Allah Nuh mpaka Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wote kilima cha Masihi Dajjal waliweza kuadharisha umma wao. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam naye akaadharisha umma wake. Wakati Rasul sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anazungumzia Masihi Dajjal baina ashabihi, mbele ya maswahaba zake, maswahaba waliingia na hofu. They were scared, walikuwa na hofu wakidhani kwamba labda Masihi Dajjal is around the corner, labda yuko karibu, kwa sababu ya uzito ambao Rasul sallallahu alaihi wasallam alizungumzia. Na hakuzungumzia kwa hadithi mbili wala tatu, alizungumzia hadithi zaidi ya 100 ambao kwamba zinazungumzia huyu Dajjal. Vile vile pia Anas radhiyallahu anhu qala qala Nabii sallallahu alaihi wasallam ma bu'itha nabii illa andhara ummatahu, hakutuma nabii yeyote ila alikumbusha umma wake juu ya huyu jamaa ambao kwamba ni ana jicho moja. Masihi Dajjal katika sifa yake ana jicho moja na jicho moja halioni. Hii ni ishara ambayo ni kubwa ya huyu ad-Dajjal ambao ni fitna kubwa kwa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, waja Allah subhanahu wa ta'ala, laqad tawatarat alhadith an nabii sallallahu alaihi wasallam, zimekuja hadithi mutawatir, hadithi ambazo kwamba zimekuja kwa maswahaba jamu an jamu, wengi katika wengi, zaidi ya maswahaba 40 ambao walikuwa wana narrate hadithi kuhusiana na Masihi Dajjal kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, which means kwamba hadithi ambayo kwamba zimezungumzia ni hadithi sahihi, hadithi hasan, zile katika martabatul ulia, katika silsila rijal, wale wanaume ambao kwamba waliopokea hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wana yakhruju fa anna yakhruj, ye atakuja kutokezea, si kwamba atakuja kuzaliwa, yani maana ni kama yupo lakini anangoja tu muda wake ufika atokezee. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yakhruju qabla qiyama, atakutokezea karibu na kiyama, fi zamani al-huda, fi zamani al-Mahdi wa Isa alayhi salatu wasalam, atatokezea kipindi cha kati ya al-Mahdi na kati ya Isa ibn Maryam alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo atatokezea zama hizo yule al-Mahdi al-Muntadhir, yule Mahdi atakapotokezea atakuwa baina ya Mahdi na Isa ibn Maryam alayhi salam. Wayamuru nasa bil imani bihi, na atakuja na kuamini, kuambia watu wamwamini. Wamwamini kama nani? Wamwamini kama Mwenyezi Mungu. Atasema kwamba mimi ni ndio Mola wenu, ma min ilahin ghairi, hamna Mungu mwingine isipokuwa. Atazungumza yale aliyozungumza Firauni. Kwa hivyo atasema yeye ni Mungu, na atakuwa na atatoa facts ambazo zitakuja kuwa challenge umma huu juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na atakuwa ni kijana shabu, atakuwa ni kijana ambao kwamba ana nguvu, si mnono sana, lakini ni mfupi kiasi, uso wake ni mpana na miguu yake ni, Waswahili wanasema yani miguu ya mateke, yani kama mtu ambaye aligonjeka cricket. Kwa hivyo itakuwa imejikunja hivi, atakuwa ni mtu ambaye ni wa aina hiyo, na mabega yake atakuwa ni mapana. Kwa hivyo Almasihi Dajjal, maswahaba moja katika sahaba alikuwa anafanana na sifa hizo, lakini Maswahaba akasema huyu anaonekana huyu ndio Masihi Dajjal, lakini akaambia kwamba hamkumbuki Rasul sallallahu alayhi wasallam asema kwamba Masihi Dajjal ataweza kuingia katika mji wa Maka na Madina, ataingia kote duniani, lakini katika Maka na Madina hataingia kwa sababu kutakuwa na ulinzi mkubwa ambao kwamba ataweza kupenya Masihi Dajjal. Kwa hivyo anasema kwamba atajiita Mungu. Hii ni moja katika sifa ambayo kwamba atajiita, lakini atakuwa na mpungufu, jicho lake la kulia itakuwa halioni. Qala Rasul sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba inna Allaha laysa bi'awra, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si chongo, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si wa jicho moja. Illa ala inna al-masih dajjal awra al-ayn, jueni kwamba Masihi Dajjal ana jicho moja. Al-yumna anakuja tena, kana ainahu inabun tafia. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana describe jicho lake linakuwa kwamba jicho lake limefifia, haiwezi kuona. Ndugu Waislamu, habari za Masihi Dajjal ni habari ambayo kwamba lazima Waislamu tukumbushane kwa mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya Anas radhiyallahu anhu anasema kwamba yakhruju dajjal min yahudi Asbahan ma'ahu 70,000 min al-yahud alayhim sajjanu ay malabis. Atatokezea wapi Masihi Dajjal? Atatokezea katika nchi ya Iran, na katika nchi ya Iran atakatokezea, atatokea sehemu inaitwa Asbahan au Khurasan. Hizo ni katika miji ya Iran. Na atakapotokezea kule atakuwa na kikundi kikubwa cha Mayahudi zaidi ya 70,000 ambao watakuwa nyuma yake, ambaye Masihi Dajjal atakuwa mbele yake na hao Mayahudi watakuwa nyuma yake zaidi ya 70,000. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba 70, lakini 70 haimaanishi ni 70 peke yake, bali watakuwa na akthar min 70, watakuwa zaidi katika idadi. Kwa hivyo ndugu Waislamu, itakuwa ni fitna na atakuwa na kundi kubwa, atakuwa ni suwadi adham, atakuwa na watu wengi ambao kwamba watu wote watakuwa wanamuitikia Yesu, watakuwa wanamuitikia Mungu, watakuwa wanamuita kwa majina yake. Ndugu Waislamu, haya ambayo kwamba naizungumzia leo tunayaona. Watu siku hizi wanajiita mitume wa Mungu, wanajiita Mungu, wamepata followers wengi kabisa, na hiyo ni katika alama za kutokezea Masihi Dajjal. Na vile vile pia atakuwa na nguo na ama mavazi yake yatakuwa na ni mavazi ya red. Ndio unaona kapeti nyingi wakati ambao haswa wanasiasa, watu wakubwa wakubwa wanaposimama, wanasimama katika zile makapeti za red carpet, kuonyesha kwamba ni ishara ya kukaribisha Masihi Dajjal min haythu la yashurun, lakini bila wao kujua atakuwa na atakuja na Saudi al-A'zam, atakuwa na kundi kubwa sana ambalo watatokezea sehemu za Iran. Na mnajiona Mairan au Mashia walivyo wana collaborate pamoja na Mayahudi, wamekuwa kitu kimoja hivi. Kwa hivyo fitna kubwa itatokezea katika huko. An Hudhaifa radhiyallahu anhu qala, Hudhaifa radhiyallahu anhu vile vile pia anasimulia kisa hiki cha Masihi Dajjal. Anasema nini? Lianna a'lam bima ma'a Dajjal minhu ma'u nahrani yajriyan ahaduhuma ra'il ayn. Masihi Dajjal atakuwa amebeba vitu viwili ambavyo ishara kubwa ambazo atakuwa nazo. Atakuwa na moto na atakuwa na janna. Atakuwa na sehemu kwamba huu ni hii janna yake na huu ni moto, ambayo itakuwa ni vishawishi vikubwa sana ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo anatuambia kwamba yule ambaye kwamba ataambiwa kwamba we mimi ni, atasema ni madai, anasema kwamba mimi ni Mungu. Utakapokataa ukasema kwamba we si Mungu, atakutia ndani, Atakutia ndani ya moto wake, atakutia ndani ya moto. Na ukisema wewe yeye ndiyo Mungu, atakutia katika jana yake. Yule ambaye kwamba atakayekuwa ametiwa ndani ya janna atakuwa ametiwa ndani ya moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo itakuwa ni aksi amri, itakuwa ni kinyume chake. Ukisema kwamba utakapoitikia kwamba Masihi Dajjal ni Mungu, basi wewe jua kwamba ukaingia kule, elewa kwamba umeingia katika sehemu ya dhalala. Na utakapoingia katika sehemu ya pili kwamba unaona kwamba ni moto, bali si moto, bali ni kifumba macho tu ambapo kwamba kitakazoonekana. Kwa hivyo utaona pote la watu, Masihi Dajjal anasema kwamba kama hamniamini basi waingia motoni. Watu wanaogopa, wanaingia kweli. Unaona tara nari yataajjaz, utaona moto unanguruma kweli kweli, ukiona na macho yako unaona kweli ni moto, lakini hakika amr, lakini ukweli wa mambo si moto ambao itakuwa ni fitna na adhim, fitna kubwa sana ambayo kwamba itatokezea kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam hinaidhin, wakati huo. Ndugu Waislamu, anasema min fitnati anna ya'muru ardhi, katika fitna ya Masihi Dajjal ataweza kuamrisha ardhi ama ataweza kuamrisha mbingu fasamaa tutu, ataweza kuamrisha mvua haitakuweko, mvua haitakuweko, lakini ataamrisha, atamwambia ya samaa tumtir, ewe samaa nyeshelea, nyesha, na mvua itanyesha wakati huo. Wallahi fitna kiasi gani ambayo kwamba ndugu Waislamu, anaamrisha kwamba anawadhihirisha, anaambia kwamba ama anaambia watu ambao ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mvua, mimi namwambia mimi ndio mvua, mvua inanyesha kwa kweli, mwaona mvua. Kisha anaamrisha kwamba mimea yote inamea, mnaona live, si ni macho, mnaona ndugu Waislamu. Kisha ataamrisha kwamba ardhi itoe mizigo yake, yani vile ambavyo viko ndani, dhahabu, fedha, almasi, zote madini zote zitakuja juu. Jamaa atakuwa na pawa ambayo kwamba itakuwa ni fitna kubwa sana, ambao wakati huo kila mtu atamswali, watu wengi watamswadikisha, si kila mtu, watu wengi wataswadikisha na hawatepukana na vitimbi vya Masihi Dajjal. Wakati huo Masihi Dajjal vile vile pia atachukua kijana moja, atamwambia mimi ni Mwenyezi Mungu na kuisha tena nafisha. Atamchukua kijana moja, atamkata msumeno, ataamrisha akate msumeno katikati awe sehemu mbili, ya kulia na kushoto. Kisha amwambie kwamba, kisha tena amrudishe awe sawa sawa kama alivyokuwa. Amuulize, je, alastu birabbik, je mimi si mwana wako? Watu watamwambia wewe amini, kwanza umeuawa na tena ukarudishwa ukiwa hai, na hiyo ni sifa ya Allah, mwamini huyu ndio mwana wako. Yule kijana anasema kadhabta, kadhabta, wewe umesema uongo. Wewe ndio kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kutusimulia kuhusu wewe. Atarudi mara ya pili tena kutaka tena amkate mara ya pili sehemu mbili, hatawezewa kutokamana na kubwa imani ndio yule kijana ambaye kwamba atakuwa naye. Na vile vile pia atasonga kwa mtu wa pili. Ndugu Waislamu, mtihani kubwa. Atamwambia wataka nini? Akamwambia nataka kumuona babangu ama mamangu ambao kwamba alikufa. Akamwambia wacha tena kwa kaburi lake. Atasema kum, atamwambia yule ambaye kwamba yuko ndani ya kaburini, amuka. Ataamuka, ataamsha baba na mama ama yeyote ambaye kwamba anamtaka, atamwamsha. Kisha kumwamsha akamwambia hao sio wazazi wako? Akamwambia bala, ni wazazi wangu. Wazazi watamwambia we mwanangu, mwamini huyu, sisi ni wazazi wako, mwamini huyu, anachosema ni ukweli, sisi ni wazazi wako. Kwani kama utamwamini huyu utamwamini nani? Basi mtoto atashawishika. Kuna wale ambao watashawishika watamfuata, na kuna wale atamwambia wasema uongo. Ndio sababu anaitwa Masihu Dajjal, Masihi ambaye kwamba ni muongo, ndugu Waislamu. Kwa hivyo nani atabakia ndugu Waislamu wakati huo? Kutokamana na changamoto tulionayo, nani atabakia na fitna ya Masihi Dajjal?
Kwa hivyo atamwamsha, kisha tena atawaambia kwamba rudini ndani ya makaburi yenu, watarudi. Wallahi alazim, itakuwa ni fitna kubwa ambayo kwamba ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam watakuwa nayo. Ndugu Islam, Mtume sallallahu alaihi wasallam hajatuacha hivyo, ila alitupatia mwelekeo. Akasema kwamba muda ambao kwamba huyu jamaa atakaa katika ardhi hii 40 days. Masihi Dajjal atafanya kampeni yake ya kuwatia watu motoni na kuwatia watu kwenda atakataka. Fitna hiyo itaenea for 40 days. Siku ya kwanza, ndugu Waislamu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema kwamba itakuwa siku moja itakuwa sawa na mwaka mmoja, one day, ambao kwamba Masihi Dajjal atadhihiri, itakuwa urefu wake ni sawa na mwaka mmoja, 365 days, siku moja hivi. Siku ya pili itakuwa sawa na mwezi urefu wake. Siku ya tatu itakuwa sawa na juma moja au wiki moja, na siku zitakazobakia ambao kwamba 37 zote zitakuwa ni sawa siku kama siku za kawaida. Na atakuwa amefagia ulimwengu mzima, atakuwa ametembea kote, na atakuwa na spidi ambayo kwamba haiwezi kukadiriwa, na ndio kwamba atakuwa ni kama ana move na upepo, kama mvua ambayo kwamba huwa inasonga na upepo mkali wale ule wa kimbunga, spidi sana, na atakuwa ameenea kila mahali, na atakuwa anafanya kampeni ya kuingiza watu motoni. Kisha masahaba radhiallahu alaihim ajma'in wakasema, walikauliza, ya Rasulullah, vipi tutaswali ya Rasulullah swala zetu ikiwa urefu wa siku moja utakuwa sawa na mwaka mmoja, tutaswali nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba watakadiria, tutakadiria ama utakadiria ule muda ambao kwamba tulikuwa tunaswali kipindi fulani kipindi fulani hivyo. Ndugu Waislamu, kisha baada ya hapo Masihi Dajjal atakuja kutokezea Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Kisha Nabii Isa alayhi salatu wasalam ndio kiboko ya Masihi Dajjal, atafukuzana naye magharibi na mashariki, kisha atakuja kummaliza Masihi Dajjal ambaye ataweza kufitinisha umma huu. Ndugu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia kwamba ukitaka kuepukana na fitna ya Masihi Dajjal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia kwamba man hafidha 10 ayat min awwal surati al-Kahfi usima min ad-Dajjal. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia yeyote atakayehifadhi aya 10 katika surati al-Kahfi, Allah subhanahu wa ta'ala atamkinga na fitna ya Masihi Dajjal. Ndugu Waislamu, yule ambaye atakayehifadhi aya 10, 10 verses, the first 10 verses from Surah Al-Kahfi, Allah subhanahu wa ta'ala atamprotect na fitna ya Masihi Dajjal. Atapita, utasikia yuko mahali fulani, lakini utamuona, hata kumuona utamuona, kwa sababu ya kusoma aya 10 tu off head. Ndugu Waislamu, tusikie saizi Masihi Dajjal saizi amefika Uganda, wewe utaweza kuhifadhi aya hizo kwa muda ambao kwamba utakuwa umebakia? Almuhimu tuhifadhi hizo aya. Mtume ametuambia aya za kwanza 10 au aya za 10 mwisho, au ikiwezekana yote biakmaliha, itakuwa ni bora zaidi. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tuhifadhi aya hizi, ama kama hujahifadhi basi at least siku ya Ijumaa. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba kiyama tunatarajia kinaweza kuwa siku ya Ijumaa. Ndio Mtume akatuambia kwamba tusome sura Al-Kahfi siku ya Ijumaa baada ya maghrib ya siku ya Alhamisi na mpaka kabla haijafika magharibi ya leo. Ni bora sana kusoma Suratul Kahfi na vile vile pia kujilinda. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajilinda katika dua zake, wa min fitnati mahya wa min fitnati masih dajjal. Mwenyezi Mungu tuepushe na fitna ya mauti na fitna ya Masihi Dajjal. Kwa hivyo Masihi Dajjal ni Muislamu ataenea kote kote na atakuwa ni fitna kubwa wachache watakaposalimika. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema kwamba Masihi Dajjal atakapotokezea atakuwa na mtihani mkubwa sana. Kwa hivyo kama atadhihiri, Mtume akasema kwamba kama atadhihiri, kama niko mzima, basi nitapambana naye.
Lakini kama atatokezea, kama nishaondoka niko mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila mtu ajipange. Ndugu Waislamu, kujipanga ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kujipanga ni kusoma aya hizi ambazo zitakuwa ni asma laka, itakuwa ni kinga yangu na wewe juu huyu Masihi Dajjal. Ndugu Waislamu, leo watu wanahitaji, Waislamu wanahitaji, tunaona makrusedi Waislamu wanatoka pale wanaingia sijui na anapoesha nini anapoesha nini. Huu ni ushenzi mtupu ambao kwamba watu wanafuata. Ikiwa huyu tu ambaye tunamjua huyu watu wanamfuata, je, fitni ya Masihi Dajjal itakuwa kiasi gani? Kwa hivyo ndugu Waislamu, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu. Wa Allah ta'ala qala astagfirullahi fa idha qara'a Quran fasta'idhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bi ayatin dhikri hakim. Aqulu ma tasma'un